Malinyi, uko vizuri?
Niko vizuri, niko sawasawa kabisa.
Uko sawasawa? Nyumbani kunaendeka leo?
Tena na gari nakwenda kuendesha hapa, naenda kuchukua gari kutoka naondoka. Na gari naendesha.
Ndio zilikuwa dakika
Cha nini sasa kinifanye mpaka nisiwe sawasawa?
mnyama anapasuka michezo mitatu mfululizo klabu bingwa barani Afrika.
Haina shida, hata mtu jana mwingine sikapasuka. Hata mwingine sikapasuka, huyu wa kelele kelele.
Lakini unajifananisha naye ana alama mwenzio.
Sina wasiwasi, nilishawahi kufungwa game tatu na nikapita. Kwani ya kwanza nilishawahi kufungwa game tatu na tukapita. Tulishawahi kufungwa game tatu tena kwa magoli mengi 5-5.
Ndio, ndio.
Sawa, na tukapita sisi. Wala hatuna shida, tuna game mbili nyumbani, tunarudi nyumbani, tunarudi naye hapa nyumbani.
Mnyama ameanza hesabu za kukiwaki,
Hakuna shida. Umeiona experience ya kawaida kabisa ile. Umeiona kabisa experience ya kawaida. Aje nyumbani.
lakini mnyama ameshindwa.
Nasema hivi, aje hapa naye atashindwa. Nachukua point tatu kwake na kwenda zangu Angola.
Lakini msimu huu mzee Malinyi, katika michezo yenu ya nyumbani mnyama amekuwa akifanya vibaya.
Sawa.
Matumaini unayatolea wapi kwamba mnyama Simba akirejea katika uwanja wake wa nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa ataondoka na alama zote?
Sasa experience timu kubwa, experience ameshachukua kombe hili mara 4. Na kwenda nyumbani kwake nacheza mpira namzuia yule ananifunga goli moja tu. Sawa.
Ndio,
Namfunga goli moja tena kwa pressure. Alikuwa anajua katoto tunasawazisha. Na yeye anakuja nyumbani. Sina wasiwasi na hicho kitu.
ndio.
Sina wasiwasi na hicho kitu. Sawa, anakuja nyumbani na sisi tunajua tutashinda. Tunashinda, tutakwenda Angola, tutakwenda kutafuta points. Sawa, tuna lazima alama twende robo, haina shida wala hatuna wasiwasi na hicho kitu.
Matumaini ya Simba kuingia katika hatua ya robo fainali bado unayo?
Tunayo kabisa. Huu ni mpira kwa sababu hata hao wenyewe watafungana hawa. Sawa, hao wenyewe watatu lazima wataharibiana tu. Sawa, hao wenyewe watatu hawa lazima wataharibiana. Kwa hiyo watakapokuwa wanaharibiana na mimi nakwenda kufanya vizuri, mimi nasonga mbele.
Katika mchezo wa siku hii ya leo, namna ambavyo ulivyoutazama kikosi chako, unahisi mmeteleza wapi?
Hatukuteleza wapi, ndo mpira. Bahati mbaya tumefanya kosa moja lile, wale wamelitumia. Sawa, wamelitumia. Na sisi tumepata baadhi ya nafasi kidogo, lakini hatukuzitumia. Lakini ndo mpira ulivyo.
Ndio,
Yule anacheza nyumbani kwake, yuko nyumbani na mashabiki, amefanikiwa kushinda.
ndio,
Kwa hiyo tunasema na sisi mechi hii imekwisha, tunarudi kusubiri mechi ya tunamsubiri nyumbani kuja kucheza mechi ya nyumbani.
ndio. Maingizo mapya siku hii ya leo yaliyofanyika katika dirisha dogo la usajili umeweza kuyaona na kuyatazama, unayazungumziaje? Nickson Kibabage ambaye aliweza kuanza kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho, Clatous Chota Chama na Gwe ambao wameingia katika kipindi cha pili, pamoja na golikipa wetu,
Goalkeeper mbona umtaji? Goalkeeper mbona umtaji? Sasa yule, yani yule pale sio mdaka mishale, kwa sababu yule mdaka mishale jana kashindwa kudaka mishale jana, zote zimeingia. Yani yule mdaka risasi za bunduki.
lakini ametoboka.
Anasema mdaka risasi za bunduki. Si umeona ile kwenda kwa magolikipa wengi wanaogopa. Umeona ile ya mwisho aliyokwenda kwa kwenye nguzo ile. Wengi wanaogopa nguzo akatoa ile. Yaani nasema hivi, sasa usajili huu tunakwenda kufanya vizuri. Tunakwenda kufanya vizuri. Ili mradi tukiwa na muunganiko, tukiwa na umoja, tunakwenda kufanya vizuri. Mimi sina hata wasiwasi sana.
Kwani nguvu moja hivi sasa hakuna?
Nguvu moja lazima ilikuwa haipo kwa sababu unaona kila mtu alikuwa analalamikia huku, mtu analalamikia huku. Lakini kwa sasa tukisema kwanza tuiangalie Simba, haya mengine tuachane nayo kwanza. Kwa sababu kwanza hapa ni kila mtu aipiganie Simba kwanza.
Ndio.
Sawa, tuipiganie Simba kwanza. Mimi nafikiri tutakwenda kufanya vizuri.
Msimu huu mlikuwa mnasema ni msimu wa mafanikio, lakini tunaona mmeanza vibaya klabu bingwa barani Afrika. Ile nusu fainali ambayo mlikuwa mnaitaka unaiona ikitimia?
Kama malengo hayakutimia, yakiweza kama yatakuwa hayakutimia, si lazima kila siku tuende nusu finali. Si lazima kila siku tuende robo finali. Sio sisi wageni tu, sio sisi. Hata wakina Manchester United, wakina Liverpool, wakina nani wana miaka mingapi sasa hivi hawajafika na walikuwa kwa vikombe vya klabu bingwa. Wana mwaka wangapi huo? Hawajafika hata kwenye hiyo robo. Mwaka kama hatukwenda, tujipanga msimu ujao. Tunajua mwaka tumekosea wapi, mwaka tujipange wapi ili tuendelee. Tu tuna muendelezo. Sio chini ya mwaka mmoja na tunakwenda robo au nusu finali kama kawaida yetu. Wala hiyo haina shida.
Nyama anajipanga upya
Yeah, haina shida. Lakini tunasema kwa sasa hivi bado haiishi mpaka iishe.
na Sansoa Simba mweusi, hali yake inaonekana si nzuri.
Yeah. Inategemea mchezaji anaweza kutoka timu fulani akacheza vizuri, akaja timu nyingine akaferi. Anaweza kule akaferi, akaja timu nyingine akacheza. Huu ni mpira. Wala si mlaumu sana, ni mpira. Ni swala tu la mpira. Anatakiwa tu yeye mwenyewe ajiweke vizuri kwenye kisaikolojia, sawa sawa, aongeze mazoezi kwa sababu amekuwa mzito. Aongeze mazoezi kuwa mwepesi, atafanya vizuri.
So amekuwa mzito.
Sasa unamuona hata akichukua mpira kwenye kupiga chenga pale na nini, mimi nafikiri kina atakuwa vizuri.
Wanasema Simba haiogopi hivi sasa.
Huyu anasema Simba haiogopwi.
Aje tu. Aje tuna mazoea hayo. Huyu anayesema Simba iogope kama au huyu anayesema au mara tano mfululizo.
Simba haitishi, mnajivunia historia.
Nani? Nani? Msilete propaganda. Msilete propaganda. Sisi tumekwenda robo mfululizo. Hao wengine hawa hapa wanahangaika na wanaweza pia wasiende. Sisi tumekwenda mfululizo robo. Nani mwingine alikwenda robo mfululizo? Kwa hiyo kufeli mwaka huu basi itakuwa kero, oh, Simba hajakwenda. Na nimekuambiaje? Kuna timu kubwa Ulaya na zimeshachukua makombe yale ya Ulaya, lakini bado zinahangaika, nyingine zina struggle mwaka 10 15, wakina Manchester United hata robo hawajafika.
Ndio.
Kwani Simba asipokwenda robo msimu huu kuna kipi kibaya? Ni swala la mpira.
Tatizo lipo. Simba timu kubwa,
Sawa. Kwani hao kina Barcelona sio kimataifa? Hao kina Manchester United ambao leo na mwaka 15 hawajaingia hata robo. Sasa nasema hivi, wakina Manchester United hawajaingia miaka 15 sasa hivi 15 16 hawajaingia robo.
hatujawazoea hivi Simba,
Kwani sio kimataifa? Na wameshachukua makombe yale.
lakini kule Ulaya, hapa ni Afrika.
Sawa, mashindano ni yale yale, mpira ni ule ule. Ukubwa wa Simba na Manchester United ipi kubwa? Kama mkubwa kule ana struggle. Hata mimi naweza kustruggle, haina shida, haitusumbui. Kama hatukwenda robo tulipofikia, tutamshukuru Mwenyezi Mungu, tutajipanga upya msimu ujao.
Licha ya dua zote za kusoma Albadili,
Hiyo Albadi kasoma nani? Albadi imesoma Simba, Albadi kasoma mtu binafsi. Albadi imesoma klabu kama klabu, Albadi kasoma mtu binafsi.
wamesema baadhi ya mashabiki wa Simba
Hiyo ya kwake aliyosoma Albadi ya kwake yeye.
na Malinyi, nasikia
Nasema hivi, hiyo ya kwake yeye aliyosoma Albadi, hiyo ya kwake yeye, sio ya Simba Sports Club.
ulinyunyiza
Nasema hivi, huyo aliyosoma Albadi kasoma yeye nyumbani kwake, sio ya Simba. Kama ingelikuwa Albadi ya wana Simba wote, nafikiri wote tungeshiriki. Ushaelewa? Wote tungeshiriki. Lakini huyo aliyosoma Albadi ya kwake yeye huwezi kumzuia. Huu ni mtazamo wake na mawazo yake.
Bingwa mtetezi anarejea usiku wa leo.
Siwezi kuwazungumzia wao kwa sababu mimi sio Yanga Afrika. Mimi naizungumzia Simba. Naisubiri timu yangu irudi, tujue tunakwendaje, tunaanza kupata point tatu vipi. Tunaanza kupiga mahesabu vipi ya kuweza kwenda robo finali. Kwa sababu haya mashindano yanataka akili na mahesabu.
Ndio.
Wala haina shida. Akili na mahesabu. Hao unakuta wenye pointi 4 leo. Au hao waliosare wenye pointi 4.
Mahesabu ya Simba hivi sasa yanasimamaje sasa?
Mechi mbili nyumbani, zote ni shinde nyumbani. Na mechi mbili ya nyumbani zote ni shinde. Maana nimekuambia tunatakiwa umoja, turudishe umoja. Twende tukaisupport timu. Tukaipiganie Simba kwanza. Tukaipiganie Simba kwanza.
Kwani
Sawa? Tukaipiganie Simba kwanza. Swala la viongozi la kuwapigania viongozi au kula wao tuwaweke kando kwanza. Sisi tukaipiganie Simba yetu kwanza. Alafu mengine yatafuata. Mengine yatafuata.
mnapigania, mnaiteteaje sasa?
Ndio hicho, timu inarudi. Sawa? Benchi la ufundi nafikiri limeona, limeweza kufunga goli moja. Sawa sawa. Wamefungwa goli moja na timu bingwa kishachukua mara 4 ile Esperance. Esperance kachukua kombe hili mara 4 ujue. Lazima mlielewe hicho kitu. Nyumbani kwake anashinda kwa tabu na goli moja. Sawa, anashinda kwa tabu goli moja. Na ukiangalia sisi bado timu yetu hatuna muunganiko sana, lakini ndio tunajaribu kupambana. Anatufunga goli moja. Sasa akija hapa namuacha mimi yule. Lazima apasuke. Mimi naanza mbio. Naanza safari.
Mnyama anakufikia nyumbani.
Naanza safari, naanza safari. Naanza safari. Ngoja tu aje. Ngoja aje. Tutafufikia kwake, afu tunakwenda Angola. Tunamuweza. Hatuna shida Angola. Tunakwenda kumuweza. Kile kigoli chake alichopata hapo kutoka cha batibati, na mimi nakwenda kumpiga kule kule nyumbani kwake. Kigoli chake kile cha batibati kigonga mwenyewe kaingia ndani, mimi nakwenda kumpiga kule kule. Nakwambiaje, nakwenda kumpiga kule kule.
Alkisasa.
Nasema hivi, kidogo umehifadhi kumbe. Hebu endelea kwenda kutoa dua hiyo. Hebu endelea kutoa kwenda. Unasikia? Hebu endelea kwanza kidogo.
Mimi naiombea heri Simba.
Kama unaiomba heri nitakushukuru sana. Usije kuwa wewe utopolo. Pengine unasema unaiomba heri lakini pengine unaweka kama vile kinyume.
Mimi ni mzalendo, timu zote za Tanzania naziombea heri.
Hapana, wewe Taifa Stars kumbe nimeambiwa.
Shukrani sana.
Asante sana.